Ilikuwa haina haja. Havihusiani hata kidogo. Havihusiani hata kidogo kwa sababu umenipa kazi, si ndio? Mimi nina mambo yangu. Siwezi kuhangaika na kazi yako wakati mimi na mambo yangu. Labda alikuwa na kazi yenye hela kuliko hiyo, wewe utajuaje? Kwa hiyo iko sawa, angeongelea tu mambo yake, anamuingizaje Aggrey? Haiwezekani, ni upungufu tu wa nanili.
Nimeona kuna namna pia watu wameipokea kwa masikitiko sana, watu wengine wanasema da, Aggrey katuangusha sana, anarudije kwa Wema, imekuwaje na nini? Yaani kama watu pia hawajapendezewa na kusikia hiyo taarifa kwamba Aggrey amerudi tena kuwa na ukaribu na Wema Sepetu.
Wao wamekamilika. Wao wamekamilika. Kwanza hatua aliyokuwa nao mpaka sasa hivi ameweza. Yaani hatua mpaka aliyokuwa nao mpaka sasa hivi kafanyaje?
Kawe.
Kaweza. Kwa hiyo waache midomo, waache kufuatia maisha ya watu. Hawakuweza kumbadilisha wao, na wao sio Mungu. Sio, unaelewa vizuri? Wao sio nini? Sio Mungu. Kwa hiyo watulize midomo yao, wafunge midomo yao. Kabadilika, sisi tunamuona na Mungu wake alomuumba. We Mungu, wewe umekamilika. Yeye ana nini pale alipo? Tuanzie tu hapo, yeye ana nini?
Huyo Juma.
Ana kitu gani? Tuanzie, abadilike na yeye. Abadilike na yeye kama anaweza. Sio kazi rahisi, wache kurudisha watu nyuma. Vitu vingine vinakera. Kwamba yeye akienda kwa nani yule, nani Wema Sepetu, kwamba ndo, yani ndo kitu gani kinabadilika?
Wema Sepetu.
Kitu gani kinabadilika? Kwamba yule ni shetani au?
Hatari. Wanakosea.
Kwamba yule shetani sana. Ana machafu sana kuliko wao. Ukute wao wana machafu mengi kuliko hata Wema Sepetu, lakini wamejificha nayo. Hebu waache midomo midomo bwana. Wanakera kama nini?
Lakini kuna namna watu wanashindwa kuwa na uelewa kwamba Aggrey kuokoka na kutokuwa na marafiki ambao, yani kwamba Aggrey kisa kaokoka asiwe na marafiki tena kama kina Wema Sepetu, yani watu ambao ni wasanii ni sawa.
Hata Yesu mwenyewe alikaa na watenda dhambi. Yesu mwenyewe alikaa na watenda dhambi. Kwa nini huyo nani Aggrey asikae na watu? Kama Wema Sepetu njia yake ya kuokoka ni Aggrey, watajuaje? Watajuaje? Wanawaza upumbavu muda wote. Au ndio vitu wanavyovifanya wao? Wanafikiri kila mtu anafanya hivyo vitu. Wakae kwa kutulia bwana wewe, wasituchoshe. Hawana sasa hivi mjini watu wanataka kwenda mjini. Sasa hivi mjini pagumu. Sasa hivi mjini pagumu, tunajua. Wasilete mambo yao mjini pagumu, wafanye mambo yao, wasituchanganye kwanza.
Inawezekana kuna namna likamtoa kwenye leli ya Aggrey, jinsi ambavyo watu wamepokea comments na nini. Ungekuwa mtu wake wa karibu ungemshauri nini kutokana na hicho kilichotokea?
Aggrey kwanza anajitambua, mimi nimemuona alivyojibu, kwanza amepiga hata mistari ya Biblia pale, unaona kabisa huyu mtu kabadilika.
Kabadilika.
Ehe, kwa hiyo hawezi kumtoa kwenye reli. Tupo kwa ajili yake. Yaani tupo kwa ajili yake, tupo lele lele. Najua ataongea huyu naye ana nini? Sio ana nini, tunaona. Tunaona vinavyoendelea. Mbona ya kwa watu yasemi? Wao kina nani?
Aggrey kapiga hatua.
Kapiga hatua. Ameshaoa kwani?
Kaweza. Ana mchumba wake.
Kaoa Aggrey? Ah.
Ulitaka kuna namna unataka tuweke kambi.
Kuna muda nilikuwa nataka kama kumbe anaye.
Aggrey kapata mchumba kibomba.
Basi.
Inawezekana akairisha kule akaja.
Hamna basi.
Na uzuri unachangia.
Nimeglow hatari.
Kuna namna hata wewe unajiona kama
Najiona. Wewe mwenyewe si unaona kamera zako zinasema ukweli? Au uone?
mtoto kanoga. Siku hizi tumuite mwalimu au tusemeje? Maana kuna namna nakuona kama kuna namna unawafunza watoto TikTok kule wanaozingua.
Kivovote tu wanavyonichukulia ndio hivyo hivyo. Hata saa muda mwingine saa mbovu inasemaga ukweli.
Kibomba ni mtu ambaye ameanza miaka mingi kwenye TikTok, yani ni mmoja kati ya maTikToker wa mwanzo kabisa kwenye mtandao wa TikTok. Kuna namna unaona kama siku hizi kuna wavamiaji wengi.
Wavamiaji wapo. Wapo wengi sana. Wavamiaji wapo wengi. Na sisi tunajitahidi kupambana nao.
Pambana nao. Kinachokukata sana kutoka kwao ni nini?
Yaani mtandao wa TikTok sasa hivi umekuwa ni mchafu sana. Mchafu sana, yaani maisha yetu wanatuharibia mengi sana. Unaona? Yaani wanatukata yaani kifupi wanatukata. Wangerudi tu huko walikotoka. Wanatukata umbea umbea mwingi, vitu visivyokuwa na msingi. Yaani vitu havieleweki. Wanatukata bwana.
Mijadala siku hizi ambayo inaendeshwa kule TikTok mingi huielewi.
Sielewi, unakuta yani kitu ni cha kawaida lakini watu wanakikuza, yani kinaonekana kitu kikubwa. Wakati ni vitu vya kawaida tu. Tujazoea hivyo, TikTok yetu tumeizoea ni TikTok yetu ya uhuru, tunafanya tunavyojisikia, yani tupo lele lele.
Vitu vinaenda. Sawa bwana, tuko kwenye mwaka 2026. Najua mipango yako ni mingi sana na inawezekana inaenda poa, si ndio?
Inaenda vizuri sana.
Hivi tulikutana 2025 nadhani ilikuwa mwishoni ile. Tulifanya pia interview. Nakumbuka kama uliniambia 2026 hivi itakuwa mwaka wako wa kuolewa.
Hapana, niko leo hapana. Hakuna. Hakuna. Ashindwe.
Kuolewa bado.
Hakuna we. Niolewe na nani? Niolewe na nani?
Ni kwamba unajiona kabisa kwamba hufai kwa sasa hivi kuwa mke wa mtu au
Sifai kwa sasa hivi. Kwanza natakiwa utafute hela kwanza. Unajua ukishakuwa na hela mwanaume yote anaweza kukuheshimu.
Lakini ukiwa kapuku kama Kibomba hapa, alafu nene kuolewa, dharau. Unatakiwa kwanza uwe na hela, alafu ndo uolewe.
Yaani sababu ya haraka haraka ya Kibomba kwamba hataki kuolewa sasa hivi ni kwamba huna hela.
Sina hela, sitaki dharau kwa sababu najua nisipokuwa na hela nitategemea hela za mwanaume. Na hela za mwanaume kuzitegemea, ujue ni nini kinachofuata? Dharau. Na mimi dharau sizitaki.
Utanyanyasika.
Bora niwatafutie watoto wangu, nifanye maisha yangu, nikipata pesa. Unajua ukiwa na hela unachagua mwanaume wote unayemtaka. Kwa hiyo hivi mimi sitaki. Kwa sasa hivi sitaki.
Ukiwa kwenye maisha ya hivi hivi bila hujaolewa, ni kwamba sasa hivi pia huwezi kumtegemea mwanaume.
Mimi simtegemee mwanaume. Mimi simtegemee mwanaume.
Wala haitokei ukaombaomba hela kwa mwanaume.
Moyo unapenda, kuna muda moyo unapenda, lakini simtegemee mwanaume. Simtegemee mwanaume.
Kwa hata mwanaume wako kumuombaomba hela.
Sina mwanaume, yani sina hata mwanaume wa kunipigia asubuhi simu umeamkaje, sina. Na naishi.
Sasa una kasoro gani kwamba huna mwanaume?
Mimi sina, yani sema tu sina si nyota ya wanaume, si ndo kuto kuzurura. Unajua mimi napenda sana kukaa ndani. Bora nimetoka hivi, yani nimekuja kama hivi kuchanganyika. Yani mara chache sana. Kwa hiyo niseme labda ujue unapokaa ndani sana, huwezi kukutana na mtu sahihi, huwezi kukaa ndani, huwezi kukutana na mtu. Kwa hiyo labda kukaa ndani, lakini ndio hivyo. Mimi naona kawaida sana. Ele.
Na uzuri unachangia.
Nimeglow hatari.
Kuna namna hata wewe unajiona kama
Najiona. Wewe mwenyewe si unaona kamera zako zinasema ukweli. Au uone?
mtoto kanoga. Siku hizi tumuite mwalimu au tusemeje? Maana kuna namna nakuona kama kuna namna unawafunza watoto TikTok kule wanaozingua.
Kivyovyote tu wanavyonichukulia ndio hivyo hivyo. Hata saa muda mwingine saa mbovu inasemaga ukweli.
Kibomba ni mtu ambaye ameanza miaka mingi kwenye TikTok, yani mmoja kati ya maTikToker wa mwanzo kabisa kwenye mtandao wa TikTok. Kuna namna unaona kama siku hizi kuna wavamiaji wengi.
Wavamiaji wapo. Wapo wengi sana. Wavamiaji wapo wengi. Na sisi tunajitahidi kupambana nao.
Pambana nao. Kinachokukata sana kutoka kwao ni nini?
Yaani mtandao wa TikTok sasa hivi umekuwa ni mchafu sana. Mchafu sana, yaani maisha yetu wanatuharibia mengi sana. Unaona eh? Yaani wanatukata yaani kifupi wanatukata. Wangerudi tu huko walikotoka. Wanatukata umbea umbea mwingi, vitu visivyokuwa na msingi. Yaani vitu havieleweki. Wanatukata bwana.
Mijadala siku hizi ambayo inaendeshwa kule TikTok mingi huielewi.
Sielewi, unakuta yani kitu ni cha kawaida lakini watu wanakikuza, yani kinaonekana kitu kikubwa. Wakati ni vitu vya kawaida tu. Tujazoea hivyo. TikTok yetu tumeizoea ni TikTok yetu ya uhuru, tunafanya tunavyojisikia, yani tupo lele lele.
Vitu vinaenda. Sawa bwana, tuko kwenye mwaka 2026. Najua mipango yako ni mingi sana na inawezekana inaenda poa, si ndio?
Inaenda vizuri sana.
Hivi tulikutana 2025 nadhani ilikuwa mwishoni ile. Tulifanya pia interview. Nakumbuka kama uliniambia 2026 hivi itakuwa mwaka wako wa kuolewa.
Hapana, niko leo hapana. Hakuna. Hakuna. Ashindwe.
Kuolewa bado.
Hakuna we. Niolewe na nani? Naolewa na nani?
Ni kwamba unajiona kabisa kwamba hufai kwa sasa hivi kuwa mke wa mtu au
Sifai kwa sasa hivi. Kwanza natakiwa utafute hela kwanza. Unajua ukishakuwa na hela mwanaume yote anaweza kukuheshimu. Lakini ukiwa kapuku kama Kibomba hapa, alafu nene kuolewa, dharau. Unatakiwa kwanza uwe na hela, alafu ndo uolewe.
yaani sababu ya
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.